Tulikuwa tunaimba huo, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake ni raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nasimama hapa mbele yetu nikifurahi sana kuwaona mkiwa wazima. Naona hapa kuna wageni kati yetu, ningependa kuwaambia karibuni huku AIC Mukalala, huku Yesu ndipo alipo. Praise the Lord. Kwa sababu hiyo basi, chukua tu nafasi hii, umnyoshee mwenzio mkono, msalimie, mwambie karibu sana AIC Mukalala. Praise the Lord. Msalimie mwenzio aliye mbele na aliye nyuma, mwambie welcome to AIC Mukalala. Na tafadhali tabasamu, ajue kuwa huku tunachekanga kiasi. Praise the Lord. Nanyi pia basi munipungie mkono nyote, naona mko wazima. May God bless you. Nafurahi na Mungu awabariki. Kuna yeyote ambaye yuko na salamu za kutuletea siku ya leo? Yeyote ambaye yuko na salamu za kutuletea siku ya leo, ametumwa ama ameabudu na sisi wakati fulani amepotea na leo ndio amerudi, na ili atusalimie, yuko ama hayupo? Nafasi ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, tutosheke na tubarikiwe na Bwana. Praise the Lord. Kwa sababu hiyo tuombe kwa ajili ya neno. Bwana, nena nasi siku ya leo. Dhihirisha mapenzi yako na neno lako litufikie, ewe Bwana wa mabwana. Jitambulishe kwetu, Mungu wa mbinguni, na neno njema ambalo lafaa wakati huu sisi watu wako, wageni na walio watu wa huku wenyeji, wafikiwe na rehema ya neno lako, Mungu wa mbinguni. Na kama ni maonyo, Mungu tupe neema ya kujirudi na kutubu. Na wengine Bwana, tupe changamoto, tuwezeshe tutii neno lako kulingana na yale yote utatufunulia siku hii ya leo. Na kuomba Bwana, nena na watu wako. Tumeandaliwa kwa ajili ya nafasi hii. Roho Mtakatifu, chukua nafasi ya kwanza, ili tukimega neno lako, Mungu wa mbinguni, litufikie kila mmoja kulingana na udhaifu wetu, ama Bwana kulingana na nguvu zetu. Wote sisi Bwana twahitaji utunenee siku ya leo. Tunaomba basi tukiamini katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Asante. Moyoni mwangu nilikuwa na matumaini tusome kifungu hicho chote cha Samueli wa pili kifungu cha 24. Maana kifungu hicho chote kina neno ambalo linatufaa sisi watu wakati huo wa Daudi na wakati huu karne hii yetu. Na mambo mengine nitayanena kwa ufupi. Chukua nafasi uisome hilo neno na litakujia kwako na ufunuo ambao unafaa. Kwa hivyo kwa ufupi sana, kitabu cha Samueli wa pili kifungu cha 24 kutoka mstari wa kwanza hadi wa 9. The Bible says, hasira ya Bwana iliwaka juu ya Israeli. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, na Bwana akamtia Daudi nia. In another version inasema Mungu akamchochea Daudi dhidi ya Israeli. Kwa hivyo akamtia Daudi nia juu yao akisema hivi, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Basi mfalme akamwambia Joab, ambaye ndiye aliyekuwa jemedari wa majeshi ya askari waliokuwa pamoja naye, zunguka sasa katikati ya kabila zote za Israeli, tangu Dani ule mji wa juu, tungesema leo Marsabit, mpaka Beersheba, tungesema leo kule Mombasa Lamu, ukawahesabu wote, nipate kujua jumla ya hao watu. Kwa hivyo from end to end wahesabiwe wote. Tunaambiwa verse 3, Joab ndani ya moyo wake ni kama alikuwa na wazo ambalo lilikuwa tofauti zaidi ya Daudi na watu wengine wa Israeli.
Akamwambia mfalme, Bwana Mungu wangu na akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akawaongoze watu, hesabu yao ikiwa yoyote mara 100. Tena macho ya bwana wangu mfalme na yawaone. Ila kwa nini neno hili limempendeza bwana wangu mfalme? Lakini tunaambiwa neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu na juu ya majemedari wa jeshi. Basi Yoabu akatoka na majemedari wote wa jeshi machoni pa mfalme, wakaenda kuwahesabu wote Israeli. From verse 5 kuenda kule kuendelea kule kwote mpaka verse 9, tunaambiwa harakati ilifanyika ili wakahesabike wote. Verse 9 tunaambiwa naye Yoabu akamtolea mfalme jumla ya hesabu ya watu, na walikuwa watu wa Israeli mashujaa wenye kufuta upanga 800,000, 800,000. Nao wa Yuda walikuwa watu 500,000, 500,000. Kwa jumla wote ni 1.3 million. But from verse 10, jambo lingine la mjia Daudi. Tunaambiwa verse 10, ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu wale watu. Kwa hivyo Daudi kimbio mbio akamwambia Bwana Mungu, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya, lakini sasa e Bwana, nakusihi uniondolee, uondoe mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya na upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi, ambaye alikuwa David's seer ama mwonaji. So tunaambiwa verse 13, basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza akimwambia, basi miaka 7 ya njaa. Okay, tuambie verse 12. Gadi akatumwa kwa Daudi na Bwana Mungu akiambiwa hivi, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu, katika haya uchague mmoja nikutendee hilo. Verse 13, akamwambia, akamweleza, miaka 7 ya njaa ije juu ya nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya maadui zako, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Kama mfalme uliyewatuma watu wakahesabiwe, hasa leo chukua fursa uniambie fikira lako na jawabu lako. Tunaambiwa verse 14, Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka makuu. Basi sasa na tuanguke katika mikono ya Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa binadamu au tena maadui zake. Na basi hapo tulianzia reading ya leo. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa, nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba, watu 70,000. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Jerusalem ili auharibu, Bwana akagairi, God repented katika mabaya, na akamwambia huyo malaika mwenye kuwaharibu watu, yatosha, sasa ulegeze mkono wako. Naye malaika wa Bwana alikuweko karibu na kiwanja cha kupuria, a threshing floor cha mtu anaitwa Araunah aliyekuwa Myebusi. Daudi alipo basi muona malaika aliyewapiga watu, akanena na Bwana akisema, tazama, ni mimi nimekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba yangu na baba yangu. Verse 18, siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Araunah Myebusi. Basi Daudi akakwea akafanya vile vile. Tunaambiwa verse 20, huyo Araunah akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Araunah akatoka akasujudu mbele ya mfalme Daudi kifulifuli hata chini. Araunah akasema, bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani? Naye Daudi akasema, makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu. Namba verse 22, Araunah akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae Akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama, ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Araunah nakupa wewe mfalme. Kisha Araunah akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akubali. Lakini mfalme akamwambia Araunah, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake yote, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharimia. Kisha habari yaisha Daudi alipoleta basi mbele ya Bwana matoleo, na Mungu akasikia maombi ya Daudi, akapokea ile sadaka na tauni ikaondolewa Israeli. Kuna sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni uchochezi wa Bwana. Sehemu ya pili ni tauni kutoka kwa Mungu, na sehemu ya tatu ni sadaka iliyonigharimu. Sehemu ya kwanza hiyo ni uchochezi dhidi ya Israeli. Ukisoma the Bible says Mungu alikuwa na hasira na Israeli, na kwa sababu hiyo akataka kuchochea Daudi dhidi ya Israeli. Now listen, aliyekuwa na kosa ni Israeli yote. Mungu aliwasikia kutoka kule juu Dani mpaka kule chini Beersheba, na Mungu akahisi ndani ya Israeli kuna jambo, kuna ulegevu ambao humpendezi. And so where is the best way, the best place to determine ulegevu huu uliko? Ulipatikana katika mfalme mwenyewe. Na hapa kuna wazo nzuri kuwa tunapoona viongozi wabaya wakiongoza nchi yetu, hao viongozi sio wabaya pekee, walioongozwa, maana ndio wengi na ndio waliowachagua, wao ndio walio na ubaya. Maana sisi kulingana na udhaifu wetu tuliwachagua viongozi wetu ambao wanatu represent, na wanaposimama pale mbele katika ikulu, katika parliament, they are representing our greed, our pride, na ulegevu wetu wote wapatikana ndani yao. Kwa hivyo ndio maana basi Mungu akamwendea Daudi yeye mwenyewe kwa uchochezi huu. Ndugu zangu, kweli Daudi represented the attitude of the people. And what was the problem here? Ulegevu ulikuwa nini? Ulegevu ulikuwa majivuno. Tazama, Daudi aliposema wakahesabiwe wote wa vita, madhumuni yake ni ili aangalie na atazame jinsi alivyo na majeshi. Lakini kama tujuavyo Biblia, watu wa Israeli wamewezeshwa kufanya vita dhidi ya adui zao na kuimiliki Kanaani kwa uweza wa Mungu mwenyewe. Lakini baada ya kufanya vita, baada ya kurithi Kanaani na baada ya kuwa na ushindi mwingi, wakasahau wakati huu wote ilikuwa kwa uweza wa Mungu waliwezeshwa kufanya mambo haya yote. Kwa hivyo wakaanza kusahau Mungu na wakaanza kuhesabu vita vyao, wakaanza kuhesabu namba zao, wakaanza kujihesabu jinsi walivyo jasiri na jinsi walivyo akili, wakaanza kusemezana habari ya ushujaa wao, na wakasahau ni kwa uweza wa Mungu wameweza kumiliki nchi hiyo yote ya Kanaani. Najua jambo hili lashangaza, maana ingawa Yoabu na wale majemedari wengine walijaribu kumwambia Daudi asifanye hivyo, ingawa walijaribu, sauti ya mfalme ikazidi juu yao. Ili utambue jambo hili lilikuwa Israeli yote, wote wakajitokeza ili wahesabiwe, maana walijivunia nguvu zao na maarifa yao. Sehemu ya pili, basi yalipodhihirika kuwa Israeli kuna majivuno, Mungu akataka kuondoa yale majivuno kwa kuwaangamiza watu. Hata alipea David 3 suggestions: choose 7 years of famine or 3 months of running before your enemies, ama siku 3 za tauni ama maradhi mabaya, a plague. And David, because he was repentant, maana hayo ndo madhumuni ya majaribu. Majaribu yanadhihirisha ulegevu ama yanadhihirisha uweza ulio ndani yako. Ingawa watu huogopa majivuno, lakini majivuno yanatoa hadharani ili ijulikane mbinguni na duniani, na wewe mwenyewe ujue ndani yako labda kuna dhambi hii ama ile ingine.
Daudi alipotambua, akasema Mungu afanye atakavyo, na Mungu akaleta tauni. And for 3 days, 70,000 people died. And so when the Lord came upon Jerusalem, yule malaika aliponyosha ule mkono, ule upanga wake, ili awangamize tena kule Yerusalemu, the Bible says Mungu akamwambia, "Ngoja, tulia." Ndipo basi Gadi akakimbia kwa mfalme. Sasa sehemu ya tatu, enda ukamtengenezee Bwana madhabahu. Madhabahu haya yananipendeza katika jambo hili, maana Daudi alienda katika ile sehemu ya Araunah, yule Myebusi. Araunah akampatia wale ng'ombe wawe kama sadaka ya kuteketezwa, tena akampatia kuni za kuteketeza zile ng'ombe. Na akamwambia Daudi, "Mungu apendezwe na sadaka yako, nimekupa bure." Lakini Daudi akasema, "Sitakubali kumtolea Mungu sadaka ambayo mimi haijanigharimu." Sadaka inayogharimika.